Umesema unasumbuliwa na nini vile?
Ni miguu na magoti ndio vinanisumbua sana.
Ushawahi kucheza mpira?
Niliwahi kucheza kipindi cha nyuma, lakini baada ya hii miguu kunisumbua sana.
Mbona umekaa nje muda kama huu?
Dada, miguu na magoti inaniuma sana.
Ni mara ngapi nishakukataza kuhusu habari za mpira, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini hutaki kunisikia?
Lakini dada, mi mpira ni moja kati ya ndoto yangu kubwa sana katika maisha yangu na nautegemea sana.
Naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kuzisikia hizo habari. Sitaki kuzisikia hizo habari za mpira, haziingii kabisa akilini mwangu. Naomba unielewe. Mpira unachezwa na watoto wa kimatajiri. Haya, wewe leo umevunjika mguu, umelala humu ndani au umepelekwa hospitalini. Natoa wapi mimi hela? Mimi ninaweza kukutibu wewe?
Lakini dada, unaposema mpira unachezwa na mtoto wa kimatajiri, sio kweli.
Naomba unisikilize. Humu ndani hamna maji hata kidogo. Naomba unyanyuke hapo uingie ndani, uchukue ndoo uende ukachote maji. Mimi natoka naenda dukani. Nesi utakuwa umenielewa.
Leo itabidi uniache.
Oh. Sasa mbona hapa vipimo vyako vinaonyesha una tatizo la figo?
Figo?
Dokta, kwa nini unaingia ofisini kwangu pasipokuwa na ruhusa?
Ruhusa? Hapa sasa hivi hamna ruhusa, hamna hodi. Dr. Katunzi, huyu ni mgonjwa wangu. Na hayo majibu unayoyaona humu, mimi ndio nilioandika na ndiye nilimuona. Nyanyuka twende odini. Nyanyuka twende odini. Alafu angalia. Fanya kazi zako kwa kiwango chako.